Naam. Mambo vipi mtazamaji wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Mtoto wa Wema Sepetu ameweza kuwastaajabisha bwana. Kuna habari bwana nilikuwa sijaiona, nikaona anyway ngoja niweze kuielezea jinsi kilichotokea. Ni kwamba siku ya baba duniani ilikuwa juzi, ambapo tunaona kama unavyofahamu mitandao ya kijamii hasa Instagram, mtoto wa Wema Sepetu ameonekana kutrend sana, na hasa ukizingatia ni kwamba ni mtoto wa taifa kama alivyo kwa mama yake anaitwa Wema Sepetu, au sio? Kwa hiyo Wema Sepetu bwana manake amepata mtoto wa kiume kwa mara ya kwanza na amepambana kwa miaka mingi sana. Kwa hiyo ni baraka iliyoje kwa Wema Sepetu. Lakini pia tunaona mtoto huyu amekuja na baraka nyingi sana. Lakini siku ya baba duniani ambapo tunafahamu kabisa kwamba Whozu sasa hivi ni mwanaume ambaye kiukweli kwa wadada wengi ambao wana changamoto kama iliyokuwa kwa Wema Sepetu ni kwamba wanatamani sana waweze kupata huduma yake. Of course ni utani kwenye mitandao ya kijamii. Sasa mtoto huyu bwana siku ya baba duniani akaona isiwe kesi kwa sababu ameshafungulia akaunti. Baby Ollie amemuishi baba yake mzazi Whozu Happy Father's Day. Hii ni naweza kusema kwamba hii ni surprise kubwa sana. Ni surprise kubwa sana kwa sababu wengi tulikuwa tufahamu kwamba mtoto huyu ana account. Huyu mtoto ana account na account yake ina jumla ya followers 100,000 tangu ianzishwe. Ameandika hivi Baby Ollie mtoto wa Wema na Whozu. Ameandika hivi, amemwandikia baba yake Whozu. My father, my everything. Happy Father's Day to my daddy. I love you, Whozu. Unajua sometimes naweza kusema kwamba mtoto siku zote lazima ampende babake, na watoto siku zote wanawapenda wazazi wao. Sasa mtoto huyu siku ya baba duniani amezua gumzo mitandaoni, amemwambia Whozu kwamba baba yangu kila kitu changu, heri ya siku yako ya baba duniani na kupenda sana. Sasa maoni yalikuwa kama yafuatavyo baada ya mtoto huyo kuandika haya kwa baba yake. Petit Man akasema nakubali dogo, sema nini leo twenzetu pale uvuvini pale. Kaka kapatikana mbona kuwa serious kidogo. Hey Petit Cape Town Uncle Ollie, unipitie home basi. Huyu ni Baby Ollie anamwambia ampitie home. Mwingine akasema kwamba kumbe chuga una simu na hausemi. Mwingine akasema Happy Father's Day Baba Ollie. Ollie ana hati nzuri sana. Jamani mashallah. Ollie kamejua na kuposti ni hatari. Yaani amejua na kuposti. Una shida gani lakini? I'm telling you people are very funny. Watu wana utani sana. Kwa sababu mtoto bado ni mchanga. Yaani hawezi kushika simu na kuweza kuandika vitu kama hivi. Ametype kwamba Happy Father's Day na vitu kama hivyo. Na kuandika my everything. Yaani kujua tu my everything, mtoto hajajua hata kuongea. Ni kitu ambacho kimeweza kuwastajabisha watu wengi sana. Mwingine akasema hapa, ila mnapenda kujamulia mambo la jamani. Kwamba Whozu ameamua kujamulia jambo. Mwingine akasema hii dunia huyu mtoto tayari anajua kuandika. Ya, kwa sababu pengine anaweza kawa anajua kuandika, lakini of course sio yeye, kuna mtu ambaye anaendesha akaunti yake. Huu ni mwaka wa mbele na ndio maana ya superstar. Ollie anajua na my everything, time flies. Time flies, yani muda unazidi kwenda. Maana ni kwamba kama anajua kuandika my everything, of course muda unakimbia sana. Sasa wewe ni baba bora, kijiti cha baba bora nimekupa. Anampa sasa Whozu kijiti cha baba bora. Mwaka wa 2026 umekuwa mwaka mzuri sana kwa Wema Sepetu na Whozu, kwa sababu Whozu amefungua kufuli ambalo wengi wameshindwa kuifungua. Kumbuka kuna kina Kanumba, Diamond Platnumz, Mastaki Bao, lakini kimsingi wamepambana sana kuhakikisha kabisa kwamba wanamsaidia Wema Sepetu, lakini wameshindwa. Lakini kwa namna moja ama nyingine inaonyesha ni jinsi gani ambavyo Whozu ameonekana kufanya kitu wengine wameshindwa kufanya. Kwa hiyo ni pongezi sana kwake. Mwingine akaja hapa akaandika kwa hiyo Whozu unajiposti mwenyewe. Ollie umejuaje kama leo ni Father's Day? Umejuaje? Nachoka najiuliza Ollie bana, atulie kwanza, hata 40 hazijaisha kashaanza eka eka.
Watu wanamtania kidogo. Ollie ameanza kujua kuandika mapema, aende shule ashakuwa sasa. Maana kama ashajua kuandika tayari aende shule, maana yake ashakuwa. Vipi mpaka Ollie anakushinda? Ollie ni azime 3,000 nibetie mwaya. Baby Ollie umeanza kujiamulia mambo, wahenga hawaelewi kinachoendelea. Yaani wahenga hawaelewi kinachoendelea. Siku hazichelewi leo Baby Ollie kamuishi daddy. Mtoto kaanza na kuandika Kiingereza juu. Hatari sana. Kaanza kuongea kuandika Kiingereza. Acheni kutuchanganya. Lini mtoto akaweza kuandika hayo? Mnatuonaje wanetu? Mnatuonaje kwanza? Mwingine akaja hapa akasema katoto kamoto haka hakana hata wiki tatu, kanajua au sio? Kanajua kila kitu. Mwandiko wa Wema huu. Ollie anajua mpaka kuandika, kamshinda mpaka babu yake Doto Magari. Anajua kuandika akamshinda hadi babu yake Doto Magari. Waga anamtaniaga Doto Magari. Uncle Ollie umekuwa kwa spidi sana. Ushajua hadi Father's Day. Na alishakuwa hadi uncle yako. Yeye ndio anifahamu huyo. Simu keshi na mkopo. Ollie ameshamiliki na simu kote ana iPhone 17 Pro Max. Maisha haya. Hey, katoto kanajua ya duniani, kanajua Instagram X mpaka Father's Day kama inishinda tabia. Soma dogo, acha mambo ya mitandaoni utapoteana. Unamwambia mtoto Wema asome ndugu yangu, wakati mtoto tayari ana connection. Mwingine akasema heri ya siku ya wanawake ambao wana play nafasi zao kama baba na kama mama kwa wakati mmoja. Nyie ni wakati mmoja nyie ni mahaba pia. Hii siku mnastahili pongezi. Of course ndio kuna wanawake pia wana play part. Usiogope. Mwingine akaandika anajua Kiingereza na ana mwandiko mzuri hadi la. Kwa hiyo dogo ndo umeshajipata kuliko mimi mjomba wako, au sio? Mwingine sema lala, acha kushinda mitandaoni. Ala, mwingine akaandika wala ni kazi ya kushinda Insta shule haendi. Ila kabibi Ollie kameandika message nzuri sana. Nimependa. Ollie kajua Kiingereza kabla yangu. Whozu usha kaimu kiti cha baba wa taifa. Sasa baba Ollie, hayo maeleni makubwa punguza baba, vaa hata vidogo vidogo. Mtoto wetu kashakuwa anajua kuandika. Ollie 20 TikTok, tuje tu tap tap screen. Au sio bwana, aende TikTok bana. Huyu ni story za leo. Credit sana. Mwanaume kamili Tanzania nzima. Au sio bwana, akimwandika Whozu kwamba yeye ndio mwanaume kamili Tanzania nzima. Ukisifia sana unaharibu, kwa hiyo baba yako sio mwanaume kamili vile, fanya ukazaliwa kama mwewe hivi. Akaandika hakuna hiyo ni kufuru, kasema Majaliwa. Okay, baba yangu mimi sio. Ni mwingine kaandika mtoto wetu wa taifa, bibi yako Mai wa Mai TV amesema umeugua ghafla. Mungu akutunze sikio na macho yetu ni kwako, hatuendi kusikia ukipaliwa mate mtoto wetu, tunakufunika kwa damu ya Roho Mtakatifu. Dondosha mwanao kisha na subscribe.